Kwa maana tumetoka mechi za ugenini na kurudi Dar es Salaam tukiwa wachezaji wote salama na jopo lote la technical bench liko salama, lakini vile vile tukaanza maandalizi dhidi ya timu ambayo inaongoza ligi kwa hivi sasa. Nafikiri mpaka kesho itajulikana nani anaongoza, lakini tunaamini mchezo wa kesho tumejiandaa vizuri na tuko vizuri kisaikolojia, kiupinzani, kiushindani. Lengo la madhumuni ni kufikia target yetu katika msimu huu, kwa maana tumesema kila mechi kwetu ni fainali na kupata pointi 3 kuhakikisha tunachukua ubingwa wa upande wa wanawake Tanzania. Kwamba Yanga ni wazuri na wanajiandaa vizuri na wapo kupigania yale malengo yao ambao walikuwa nayo, lakini kwa hivi sasa tunasema kwamba Simba ni timu bora kwa sababu mpaka hivi sasa haijaruhusu goli la aina yote katika upande wake. Kwa ubora huo sasa tunauendeleza kwa maana kutokuruhusu kupata kufunga goli, lakini vile vile tuna mwendelezo wa kuweza kusema kila mechi tuweze kupata pointi 3. Ni magoli mangapi, lakini tunachopigania sisi ni kupata pointi 3. Mechi itakuwa ngumu, mechi itakuwa na mvuto kwa viongozi wa Simba na Yanga, washabiki wa Simba na Yanga, lakini ushindani mkubwa uko kwa makocha wa Simba Queens na Yanga Queens, kitu ambacho kinafahamika kabisa kwamba mimi huwa sipendi kushindwa, hasa timu pinzani akiwa Yanga na kocha wao Edna Lema. Kwa maana hiyo ni upinzani mkubwa sana. Sasa kile kinabakia hivi, mwisho wa siku kinakuja sasa dakika 90 za uwanjani, wachezaji gani wamepokea maelekezo vizuri na kufanya kile kitu ambacho tunakihitaji. Kwa upande wetu sisi Simba Queens tumejiandaa vizuri kupambania kile ambacho washabiki wa Simba wanakiunacho, kile ambacho tunakihitaji kipata katika msimu huu, kwa maana tunataka kurudisha heshima ya Simba Queens kwa maana kupata ubingwa.